Kuwa mke wa familia hii ni laana ya mzazi wa kike kukaa utupu mbele ya mtoto wake wa kiume. Mzee, mimi ni ulimwengu ambaye nimejitolea kumfunza mwanao, lakini kwa kuzingatia kutoa taarifa kwa mzazi kwanza.
Malaika, unaona hiki unachokifanya ni sahihi kweli?
Sijali. Sijali kama wewe usivyojali kuhusu mimi. Mzee, kaa chini na mwanao umfunde kwa kikao kizito sana mara mbili asili za jandoni. Umwambie kwamba anapokataliwa na kuambiwa mapenzi yameisha, akubali na sio kuharibu maisha ya watu. Nimefanya kila kitu ambacho timamu angeweza kuelewa, lakini huyu toksiki wako amechagua kutonielewa, na sasa naona anavuka mipaka. Kelvin, kiwango hicho hicho unachojitia uchizi ndo hicho hicho nitakachokitumia kukufanya uwe sawa. Na isivyo bahati, nimeshachoka kuongea, nitafanya vitendo, kwa sababu naona ushaanza kugusa ugari wangu. Shame on you.
Labda jana nilikuwa na kiburi sana. Utanisamehe kama ulijisikia vibaya, maana ulimaliza maneno na ukayakosa majibu kwangu. Lakini leo nimekujibu kwa busara, busara ambayo utaishi nayo maishani mwako. Sahihi?
Baby, kama hujaridhika na nilichokifanya naweza kufanya tena.
Si.